Shehena ya bangi ya zaidi ya kilo 300 yenye thamani ya shilingi milioni 9 imenaswa na polisi wa kituo cha Isebania, kaunti ya Migori. Bangi hiyo ilikuwa inasafirishwa kwa gari aina ya Toyota Prado SUV. Operesheni hiyo iliongozwa na kamanda polisi wa Migori Francis Nguli, na hii hapa taarifa kamili. Operesheni iliongozwa na kamanda wa polisi wa Migori Francis Nguli iliyolenga gari la kifahari aina ya Toyota Prado SUV lenye nambari ya usajili KCL 532A iliyoaminika kusafirisha bidhaa haramu limenaswa na bangi ya takriban kilo 300 yenye thamani ya shilingi milioni 9 ya Kenya. Kulingana na Nguli, ubishi wa dereva wa gari hilo uliwalazimu polisi hao kumiminia risasi tairi ya gari hilo ili kulisimamisha kwa lazima. Polisi hao walifanikiwa kuwakamata washukiwa wawili waliokuwemo ndani ya gari hilo huku mmoja akifaulu kutoroka.
Though there was a lot of resistance, but we were able to intercept and that vehicle, and among the three occupants, the driver and another occupant, they were arrested by the officers, and one of them escaped.
Washukiwa hao wamefikishwa katika mahakama ya Kehancha wakikabiliwa na mashtaka yanayohusiana na umiliki wa mihadarati. Vilevile, Nguli ameeleza lengo la usakaji wa walanguzi wa mihadarati huku akisisitiza kuwa watu wanaojihusisha na biashara hiyo watafuatwa na kukamatwa.
Kulingana na assessment yetu ni kwamba kumekuwa sasa na mabadiliko, change of tactic, change of strategy. So tunasema wajaribu kubinu yoyote ile, tutawashika.
Naibu wa kamanda mkuu wa Kuria Magharibi Andrew Mwiti aliangazia mabadiliko ya mbinu miongoni mwa walanguzi wa dawa za kulevya, akibainisha matumizi ya magari ya hali ya juu kwa usafiri wa dawa za kulevya mbali na njia za hapo awali kama kiashiria cha mikakati inayoendelea kupangwa na wahalifu katika kanda hii.
We were able to put the two in custody, and this morning we took the two suspects in court. They will be arraigned in court, of course, this today, and of course, they will face the charges related to narcotic drugs.
Aidha, juhudi hizo shirikishi zinasalia kuwa muhimu katika kupambana na ulanguzi wa dawa za kulevya kama inavyosisitizwa na maafisa wa polisi. Salma Swaleh, Runinga ya KU.